Wizara ya Nishati imethibitisha kuanzia mwezi ujao hakutakuwa tena na tatizo la kukatika katika mara kwa mara kwa umeme nchini kutokana na shirika la umeme nchini TANESCO kukamilisha uboreshaji wa miundombinu ya umeme nchi nzima. Kauli hiyo imetolewa na naibu waziri wa nishati Subira Mgalu akiwa kwenye ziara katika wilaya ya Rufiji mkoani Pwani, ambako amezindua mradi wa umeme vijijini REA awamu ya tatu na kutembelea miradi ya umeme inayowanufaisha wananchi wa wilaya ya Rufiji. Tupate taarifa kamili.
Hayo yameelezwa na naibu waziri wa nishati Subira Mgalu wakati wa ziara yake wilayani Rufiji. Akiongea katika mkutano na wananchi wa kijiji cha Mloka wilayani humo, naibu waziri wa nishati amesema jitihada za serikali hazitarajii kuona wananchi wanaendelea na tatizo la kukatika katika kwa umeme hapa nchini.
Mtwara pia nayo kulikuwa na mashine zileta upungufu katika maeneo yale, tulikuwa tunaendelea na ukarabati, tumeagiza vipuli. Kwa hiyo jitihada zote hizo sisi tulitoa maelekezo sasa mwisho Disemba. Lakini sambamba na hayo, umeme unapouzalisha lazima usafirishe. Kwenye kuusafirisha, hata miundombinu ya usafirishaji ipo, miundombinu nayo imechoka. Kwa hiyo tunajenga njia mpya za kusafirisha umeme, lakini pia tunajenga vituo vipya vya kupozea huo umeme,
Aidha, naibu waziri huyo pia akaeleza lengo la serikali juu ya uzalishaji wa nishati hiyo.
iwe kwa gesi asilia, iwe kwa kutumia maji, iwe kwa kutumia vyanzo vingine, upepo, jua na kadhalika, kwamba tuna lengo la kufikia uzalishaji wa megawati 5,000 ifikapo mwaka 2020. Kwa sasa tunaendelea na kasi ya kuunganisha, kupeleka miundombinu umeme vijiji vingi. Tumesalia na vijiji 7,873.
Kwa maoni yao, baadhi ya wananchi hao wameipongeza serikali kwa jitihada za uboreshaji wa miundombinu ya umeme katika maeneo yao.
Kwa kweli tufikishe salamu zetu. Ni vitu vya ajabu na maajabu ambayo sisi hatukutegemea, haswa mimi sikutegemea kama umeme utawaka Mloka. Hilo tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile pamoja na huu umeme kufika, kuna changamoto kubwa sana, haswa kukatika katika sana kwa umeme.
Ni ziara ya naibu waziri wa nishati katika wilaya ya Rufiji alipotembelea kata ya Mwaseni. Lengo kuu ni kuongea na wananchi na pia alifanya kazi ya kuzindua mradi wa REA awamu ya tatu katika kijiji cha Mloka. Nikiripoti katika ziara hii ya naibu waziri wa nishati, mimi ni John Kasembe wa Azam News.